Instead of trying to get Dylan to get to you, push this woman out.
But that's what I'm trying to do, Mother.
No, I mean let her get out by herself. We need to turn everyone in this house against her.
Kuna warrant ya kukushika kwa allegations za fraud and theft, na unafaa ukuje na sisi tuende police station.
Fraud and theft?
Yes.
Mimi?
Yes, na tuko na written statement from Philomena accusing you of these crimes.
Philomena. Philomena nawadanganya, hakuna kitu mimi nimefanya.
Sasa hiyo yote utajitetea ukifika station. Sawa sawa? Weka hiyo pin.
Hakuna kitu mimi nimefanya. Nawaambia ukweli, hakuna kitu mimi nimefanya.
Utajitetea ukifika station. Twende.
Why did you blackmail Lola and Susan? Huh? Why did you make them sell everything and give you the money? Why?
Nani amekwambia?
Is that important? Look at you.
I did it kwa sababu tulikuwa tunafilisika. Kampuni ilikuwa inaenda chini.
Really?
Tulikuwa karibu kuchukuliwa, magari ilichukuliwa, kila kitu ilichukuliwa. That's why I did it. Lazima ningeokoa.
That's your excuse, really?
It's the best I could do.
Why didn't you come to me? Why didn't you talk to me? Why didn't you tell me?
Sasa kama unakasirika hivi ningekuambia ungekubali, Dylan.
Probably. Probably. Now look what you've done to those two. What's wrong with you? You know what your biggest problem is? You're the most selfish person I know. You'll do anything as long as it benefits you. You don't care how it affects other people.
How did it benefit me? Hata kunisaidia. Wewe ndio you got your company back. Huh? You got your name back, tukapata nyumba yenye ilikuwa karibu kuchukuliwa. Everything now was back. Maisha yetu ikarudi vile ilikuwa inafaa kuwa. How does that benefit me alone? Yes, ilisaidia kila mtu.